Waandishi wa habari, kwa majina najulikana kama Joseph Yona wa Chalinze, na mimi naye nikasema nije nizungumze kuhusu taifa langu kwa sababu tunapitia michakato mingi sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo watu walioko ndani wabaya wa uchumi wetu, wabaya wa uchumi wetu nje, wanatuangalia kwa wivu mkubwa, kwa sababu taifa hili ndio taifa ambalo limebarikiwa amani na utulivu. Na kila siku mnasikia kilio cha rais wetu mpendwa, Amiri Jeshi Mkuu, akiagiza vyombo vyetu na Watanzania tuendelee kubaki kulinda amani yetu. Amani yetu ndio tunu ya taifa letu. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Bahati mbaya katika pitapita nimemuona jamaa mmoja alikuwa mwenezi ambaye ni balozi, alikuwa balozi Havana Cuba, ndugu Polepole. Lakini mimi waandishi wa habari naomba niwaambie, mimi namfananisha Polepole na Nabii Yona. Wengi wanasoma ile na hadithi ya Nabii Yona na Yunus kwa Waislamu. Yule bwana alitumwa Ninawi kuhubiri, akagoma, akamgomea Mwenyezi Mungu. Na Polepole muda mwingi kuanzia miaka ya nyuma tulimuona alikuwa anatumwa, lakini muda wote yeye anapenda harakati. Polepole ni activist. Sasa Nabii Yona akaingia kwenye merikebu. Merikebu inayumba, lakini si wanaharakati tukasema, Mheshimiwa Rais, huyo ni nabii huyo. Huyo kunguru afugiki kwao. Wakampeleka Havana, wakaanzia Malawi kuwa balozi, baadaye kaenda Havana Cuba. Tumeyaona yote anayozungumza Polepole, unajiuliza ni kwa nini sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Naona kuna watu wengi, tumemwona Gwajima askofu anazungumza, tunamuona Polepole anazungumza, lakini kiuhalisia mimi nawaambia kuna watu wabaya katika taifa letu wanataka kuhakikisha Tanzania inaenda kwenye vita na vijana wetu wanapigana kama wenzetu majirani. Lakini sisi nawaambieni taifa letu wa Tanzania wanalipenda sana, na Dr. Samia ametuonyesha maendeleo makubwa. Kwa hiyo leo Watanzania hawawezi kumwacha rais wao kwa sababu ya wahuni wachache kama wakina Polepole. Na ndio maana mimi huwa nawakumbusha waandishi wa habari, mnatakiwa mpitie vitabu na mpitie historia na hadithi ya baadhi ya wazungu ambao wanatuonea wivu. Ndio maana nawakumbusha, angalieni sana, pelekeni picha pale Ubelgiji. Kinachofanyika Ubelgiji ni kama sanaa. Na ndio maana wale wazungu wakina Joseph Stephen hapa wanatoa pesa nyingi sana kwa ajili ya watu kama wakina Polepole. Kwa hiyo unapoona sasa hivi tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu na yule jamaa ambaye alisema anataka kukinukisha, anataka Watanzania tupigane, bahati nzuri jeshi letu la polisi likachukua, likamweka kwanza, likamhifadhi kwa sababu taifa hili hatutaki kupigana. Wale wazungu ambaye ni Joseph Stephen hapa na mwenzake Maklista hawawezi kufurahia hata kidogo. Na ndio maana wanapoona taifa limetulia, tunaelekea kwenye uchaguzi, lazima watafute wakina Joseph Gwajima ambao muda wote ni puppet, wanapenda kupiga kelele, wanapenda kuhakikisha taifa letu halikai kwenye amani muda wote. Na ndio maana hawa wazungu ambao ni wawili tu, mimi naomba niwataje. Sizungumzii bunge la Ulaya kwa sababu sisi tulioko vijijini tunafanya kazi za biashara na bunge la Ulaya. European Union tunafanya nao biashara nyingi sana za natural resources, biashara za mazao. Kwa hiyo hata leo tunapozungumza wale watu wa European Union wanafanya kazi Tanzania na wanafanya biashara Tanzania. Tanzania na European Union ni win-win situation. Ila naomba niwakumbushe ninyi wanahabari, mrejee makamu na ni mwenyekiti wa UDI ambaye ni Joseph Stephen hapa IDU ambaye ni makao makuu Munich Ujerumani. Yule Joseph Stephen hapa ana uwezo wa kuonga hawa kina Polepole zaidi ya USD 300,000 kwa bara moja tu, kwa ajili ya kuhakikisha wanavuruga amani na kupeleka peleka masuala ya Tanzania yaende tenge. Lakini nimesikia jana watu wanachangia michango yao kwenye mitandao ya kijamii wakizungumzia bunge la Ulaya limezungumzia Afrika nzima, halijazungumzia Tanzania. Limezungumzia Afrika nzima, nchi yoyote ambayo inafanya haiendeshi uchaguzi, kuvishirikisha vyama vya upinzani. Tanzania hii chama cha upinzani sio Chadema tu. Vyama vya upinzani viko 19 na vyote vinashiriki uchaguzi, ila kuna chama kimoja ambacho ni kilisema chenyewe kinajitoa kwenye uchaguzi.
Na kimeandika no reform no election, hawataki uchaguzi. Kwa vyama vingine 18 na sisi viko kwenye uchaguzi. Hata leo unatuzungumzia chama kimoja tu ndio unataka kuleta story. Kwa hizo story za chama ambacho kimejitoa kwenye uchaguzi, kaa pembeni. Na ndio maana leo tunamwambia Humphrey Polepole, yeye amejidelete mwenyewe, amejiondoa mwenyewe, ametoa sababu zake, lakini sababu kubwa ambayo sisi wanaharakati tunasema haiwezekani wewe mteuzi, mtu aliyekuteua yupo na cheo ulichoteuliwa ni cheo cha kidiplomasia. Cheo cha kidiplomasia huwezi kuchukua barua ukaweka kwenye mitandao ya kijamii. Ukitaka kumuona huyu jamaa hamnazo, huyu jamaa ana mikakati yake ya taifa hili, huyu jamaa anatafuta kitu kwenye taifa letu la Tanzania. Haiwezekani barua ya diplomatic uiweke kwenye mtandao wa kijamii. Wakati wanakuteua hatukuweka barua kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo ukiona huyu mtu ana kitu kibaya anachokitafuta kwenye taifa letu, unaona tu anachokitafuta kipo. Na ndio maana tunasema hawa wazungu wanaomtumia bado tunaendelea kufuatilia hela walizompa wakina Joseph Steven hapa ambaye ni mwenyekiti wa IDU na David McAllister ambaye ni mwenyekiti wa kamati ndogo ya bunge la Ulaya, ambao ndio hao ambao wako busy kuhakikisha kwamba Chadema inaingia kwenye uchaguzi wakati Chadema imejitoa kwenye uchaguzi. Hao wote wanaomtumia Humphrey Polepole, niwaambie hawatafanikiwa. Taifa hili mtalijadili Ubelgiji, mtalijadili Munich, lakini taifa hili litaendelea kuwa taifa la amani na utulivu. Na mwezi Oktoba uchaguzi unafanyika, na ndio maana tume mnaona kila muda inatoa taarifa kwa waandishi wa habari, taarifa kwa waandishi wa habari. Kwa hiyo tunaelekea kwenye mchakato sasa hivi, vyama vinafanya michakato ya ndani kupata wagombea wao ubunge na udiwani na maraisi, ili mwezi Oktoba ukafika, wale waliosimamishwa kwenye urais tunaenda kwenye uchaguzi. ACT wamesimamisha, vyama vingine vimesimamisha, na wagombea ubunge na udiwani tunaona kura za maoni zinaendelea kwenye uchaguzi. Kwa hiyo sisi tunamwambia Humphrey Polepole kile anachokitafuta kwenye nchi yetu hatafanikiwa, na ndio maana nimeona hoja yake ya hovyo tu, eti wewe unamwandikia aliyekuteua alafu unasema anaona kuna maluelue. Maluelue gani? Mtu sasa hivi ni rais wa kwanza kila kitu. Rais wa kwanza SGR ndio amesimamisha SGR. Rais wa kwanza kusimamisha bwawa la Mwalimu Nyerere kuleta megawati 2115. Rais wa kwanza kukamilisha daraja la Wami. Leo watu wa kaskazini walikuwa wanavunja miguu pale Wami, lakini ameingia madarakani amekuta iko 20% imeisha. Rais wa kwanza kumaliza daraja la Kigogo Busisi. Rais wa kwanza ambaye sasa hivi tunajua SGR iko Makotopola inaelekea Isa. Sasa ninyi, huyu Polepole anazungumza mambo gani hayafanyiki katika taifa hili? Taifa hili maendeleo makubwa mama ameyakuta, wakasema hayamalizi. Wao wakina Polepole walikuwa wanasema hatamaliza, na activists wengine hatamaliza. Sasa kakamilisha miradi yote mikubwa, leo hawana hoja. Tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Wale wabaya wetu ambao ni wakina McAllister na David McAllister na Steven hapa wanahangaika na wakina Polepole na Askofu Gwajima na wengine ambao bado wanaendelea kuwatafuta katika taifa letu ili kuhakikisha wanaturudisha nyuma. Na waambieni waandishi wa habari, sisi haturudi nyuma kwa sababu tunaamini yale yote ambayo Dr. Samia ameyachukua kutoka kwa mtangulizi wake, ambao na yeye alianzisha akiwa makamu wa rais, ameyakamilisha. Kwa hiyo leo wahuni wanataka kutuendesha kwenye taifa hili, nasema hawatafanikiwa. Wameanza kwa rafiki yao kutaka kukinukisha, imeshindikana. Sasa hivi tumemhifadhi. Na alisema, nakumbuka waandishi wa habari, yule jamaa alitaka kukinukisha, alisema anataka avikwe joho la heshima. Yaani akishakinukisha, alafu ninyi waandishi wa habari mumuone kwamba yeye ni Mandela. Nelson Mandela amekaa miaka 20, zaidi ya miaka 20. Leo mwaka mmoja mwanaume analialia gerezani. Hata ninyi mnaona. Huyo mwanaume gani ambaye anajidai ni mwamba? Anataka kuandamilisha Watanzania, ambaye anataka Watanzania wapigane. Mwamba gani analialia leo siku 90? Kwa hiyo ndio maana nasema leo ninyi waandishi wa habari, pelekeni ujumbe wa watu ambao wanataka kurudisha harakati za Dr. Samia, kutuletea maendeleo. Uchaguzi utafanyika na Oktoba watu wanatiki, na tukimaliza uchaguzi tutakuja kuzungumza na ninyi kwamba uchaguzi umefanyika wa amani na utulivu. Wakina Polepole waendelee na siasa zao na harakati zao na hawatafanikiwa katika taifa hili. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.